Cha usiku mpenzi wangu. Nimefurahi sana tumeonana leo, maana nilikuwa nimekumisi sana. Tangia nimesafiri, ni miezi 2 sasa hatujaonana. Asante sana kwa kuja.
Mimi pia nimefurahi sana Pablo mpenzi wangu. Nilikumisi pia. Kama nilivyokuambia, nimepitia matatizo mengi sana. Bora tu umekuja, utanipa faraja sana. Nashukuru sana umekuja.
Usijali mpenzi wangu, mimi nipo kwa ajili yako. Hamna kitakachoharibika mimi nikiwepo. Sawa eh? Kuwa na amani kabisa.
Kama nilivyokuambia, yule mzee ambaye nilikuwa nafanya kwake kazi, eti ananitaka, anataka niwe mpenzi wake. Hivi kweli kitu kinawezekana hicho kweli? Yaani ameshanisumbua mpaka basi. Baby, nitafutie basi kazi sehemu nyingine. Ananifatafata sana pale kazini. Si unajua yeye ndo alionitafutia hata hiyo kazi pia. Nisaidie mwenzio. Sitaki bwana, nisaidie.
Yaani huyo mzee hana akili kabisa. Anasubutu kuingilia mapenzi yetu. Yaani mtu yoyote atakayesubutu kuingilia mapenzi yetu, anataka kukuiba wewe mpenzi wangu, atakiona cha mtema kuni. Yaani anijui vizuri, mwache aendelee kukusumbua aone.
Kwa hiyo sasa utamfanyaje baby? Eh? Maana kuongea tu haisaidii, inahitaji na vitendo pia. Lakini mi naona cha msingi ni kuhama tu pale, niweze kutoka niweze kwenda sehemu nyingine ili asiweze kunipata. Sasa sijui wewe una mpango gani?
Wewe usijali mpenzi wangu, endelea kufanya kazi pale, huku nikiwa nakutafutia sehemu nyingine. Ila akiendelea kukusumbua, siku zake za kuishi hapa duniani ataziona chache. Hanijui vizuri mimi.
Pablo, unamaanisha nini kusema hivyo? Eh? Mbona unanitia wasiwasi? Usije ukamdhuru mzee wa watu. Namheshimu sana yule mzee kama baba yangu. Ninachohitaji asiendelee tu kunisumbua, ila kama una mipango ya ajabu, naomba uachane nayo tafadhali. Tafadhali nakuomba usifanye kitu ambacho kitakufikisha pabaya, sawa?
Wewe usijali kuhusu hilo. Hilo niachie mimi kabisa. Yaani, nitamfuata, nitamtumia vijana wangu wampe tishio moja tu, akae mbali na wewe. Na asipoelewa, nitamfuata mimi binafsi, ndio atajua vizuri.
Sawa Pablo, lakini naomba usije tu ukamdhuru tafadhali. Please, yule mzee alikuwa ananipenda sana. Hajawahi kunifanyia kitu kibaya. Naomba tafadhali. Kama ni kumkanya, ni kumkanya tu. Sawa Pablo. Please niahidi.
Yule alikuwa ni bosi wako. Sasa nashangaa unamtetea kitu gani? Na unampendea nini? Eh? Unampendea nini nakuuliza? Usianze kunibadilikia unajua eh? Utaanza kuniuzi sasa hivi. Wewe si ndio ulikuwa unalalamika kwamba anakusumbua?
Baby, mbona una paniki? Kwani uniamini mimi? Mi ninachohitaji usimdhuru tu, atishiwe tu au apewe tu onyo, ila sio vinginevyo. Naomba tafadhali. Naomba unielewe.
Sawa, nimekuelewa. Na nitajitahidi nikutafutie kazi nyingine utoke pale. Umesikia eh? Basi tulia basi, usiwe na hasira namna hiyo.
Sawa mpenzi wangu, acha basi tuondoke, muda umeenda sasa. Mama Jeni, vipi mnaendeleaje? Si tunaendelea vizuri dada, sijui wewe ulikotoka. Ah, ni salama tu huko nilikotoka. Ehe, niambie, yule rafiki yako alikuja? Mliomba kweli? Nieleze ilikuwaje? Maana nilidhani nitawahi kurudi, sikutegemea kama ningechelewa hivi. Ndiyo alikuja dada. Inaelekea una haraka ya kusikia. Hebu keti kwanza tuongee. Haya, nieleze. Mlifanikiwa kuomba vizuri, ikawaje? Yaani dada, umeulizia tu kuhusu maombi tuliyofanya, mwili umenisisimka hadi napiga chafya. Kweli ni hatari. Mbona unaniambia nusu nusu eh? Mama Jeni, nieleze vizuri bwana, nieleze yote niweze kujua nini kinaendelea. Ni hivi, rafiki yangu Rebeka alivyokuja, tulifanya maombi. Kwanza alisema alivyotoka nyumbani kwake, alifanya maombi jana yake. Akawa ananiombea mimi na familia yangu. Baada ya hapo akawa anaona nguvu fulani hivi zinakinzana naye. Yaani akawa anaona kama kuna kitu yani ambacho si kizuri kwenye familia yangu. Ndio maana kaja asubuhi mbio mbio akiwa anakimbia. Na tulipokuwa tunafanya maombi hapa, anasema amenaniliu, mimi nimeomba lakini sijaona chochote. Lakini yeye amesema ameona kivuli, kivuli ambacho huwa kinatembea usiku. Ndio ambacho kinatusumbua humu ndani. Yaani kanishangaza sana. Kwa hiyo ni kivuli cha namna gani ambacho ameona, eh? Kwa hajagundua kabisa ni nini. Mbona angetueleza vizuri bwana? Maana wengine hata tukiomba hatuoni chochote. Haya. Ehe, na kitu kingine zaidi ya hicho kivuli hamna kitu kingine alichohisi cha tofauti? Ndiyo, alafu umenikumbusha dada. Yaani kuna kitu ambacho pia kimenishangaza sana. Alimuita dada aweze kuongea naye, maana aliuliza kwani hapa nyumbani mnaishi na nani ambaye sio mwenyeji sana au sio wa siku nyingi. Nikamwambia tuna dada yetu yule mgeni hajakaa siku nyingi sana, ambaye ndio yeye sio familia. Akaniambia nimuite. Sasa wakati anaongea naye alikuwa amwangalie usoni, eti akimuongelesha anaangalia pembeni, mara anaangalia chini. Yeye anamtazama usoni lakini cha usiku anaangalia pembeni. Yaani alikuwa hawezi kugusana macho kwa macho kabisa. Sijui kwa nini. Na yeye mwenyewe Rebeka alishtukia hilo. Alikuwa anamkazia macho makusudi ili aone kama anaweza, lakini alikuwa anamuonea aibu. Alikuwa anaangalia pembeni kabisa. Ndio hicho kilichonishangaza. Mungu wangu, ni nini kimetupata hii nyumba, eh? Mbona kazi tunayo? Ina maana huyu cha usiku sio mtu mzuri? Mi siamini bwana. Tusije msingizia tena mtoto wa watu kama yule mwingine. Maana tukiwafukuza kila wadada wa kazi wanaokuja hapa, tutakuwa tunaleta wangapi yani? Tutafukuza yupi na yupi tutaacha. Tuendelee kuomba bwana. Mimi nakwambia pia twende kwa yule mtaalamu utaki. Tupate jibu la uhakika. Mimi pia nimeshangaa dada. Yaani unadhani nimeamini moja kwa moja? Labda akija tuombe tena. Alimwambia ataenda atamuita nyumbani kwake amsaidie kazi siku mbili tatu. Au siku moja tu inatosha, afu ampime aone. Maana kwa hapa itakuwa kama anaona kama anachunguzwa. Na kuhusu swala lako la kwenda kwa mtaalamu, nitalifikiria, ila siamini sana hawa watu dada. Kweli siwaamini. Cha usiku mambo mzima wewe za masiku, maana sijakuona tangia siku ile. Vipi, nyumba umeipenda? Unaionaje? Yaani huonekani kabisa, hata kuja kunipa hai jamani. Mi niko poa shoga yangu Maria. Niko poa kabisa. Sema kazi zimekuwa nyingi. Ndio maana unakuwa unioni. Kama hapa sasa hivi nimetumwa dukani. Ndio maana tumekutana kama tu bahati mbaya. Ila nitakuja usijali. Na wewe unaendeleaje? Kweli hatujaonana tangia siku ile. Wazima huko kwenu? Haya bwana. Sisi ni wazima kabisa. Ehe, mbona hujaniambia vipi? Nyumba umeionaje? Huyo mama Jeni unawezana naye, eh? Hem, nipe story. Wanakuheshimu kweli? Wanakupa mikazi kama yote au vipi? Hem, niambie. Ah, eti kazi nyingi, si wanitese? Hamna bwana wewe. Mimi namba ingine Maria. Wewe unijui wewe. Wewe nadhani kwamba watanifananisha na huyo aliyeondoka? Wote tumekuja na nyota zetu jamani. Kazi nyingi hakuna. Kazi zipo lakini ushangaa tu ghafla zishaisha. Na hata hawaelewi kinachoendelea. Naona tu wanahangaika hangaika. Mimi sio wa kawaida we Maria. Ukitaka nawe niambie, nakupa tu mbinu. Unakuwa unaishi kwa raha mustarehe huko kwa bosi wako. We cha usiku. Mbinu? Mbinu gani tena? Mbona unanishangaza? Natamani kweli kujua. Kwani unafikiri kuna mtu hapendi raha duniani? Niambie bwana hizo mbinu. Hebu nifundishe bwana. Unajua mimi ndo nimekuweka hapa mjini. Singekuwa mimi usingepata kazi. Sasa inabidi na mimi unipe hizo mbinu. Sawa cha usiku. Ole wako usinipe. Oh, kumbe umekuwa interested. Okay. Mi nitakusaidia ila sharti moja. Hutakiwi kumwambia mtu yoyote hii siri. Ikifika saa 6 usiku, tukutane kwenye ule mti mkubwa pale, ndo nitakuambia kinachoendelea na nitakupa hiyo siri. Sawa? Du, umetisha cha usiku.
Mungu wangu. Yaani nimeitikia tu hata sijui hiyo saa 6 naenda kuonyeshwa nini. Mola, nimekubali tu. Hata sijielewi.